All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Dakika ni 28 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Karibu sana kwenye The Interview. Kama una maswali, mitazamo na yote ambayo unatamani kuyafikisha kwetu, pitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Pale tupo live kabisa tukionekana vizuri kabisa. Andika maoni yako na mimi nitakuwa nikiyasoma hapa. Tunaye Bakari Makame ambaye ni mwenezi kutoka chama cha TLP, Tanzania Labour Party. Tunaye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo kadhaa ya kisiasa ambayo yanaendelea ndani ya chama hicho, lakini pia kitaifa. Wao kama TLP pia wanatazamaje? Bakari, karibu sana. Ngoja nikuweke vizuri hiyo, safi hapo hapo nakupata hapo. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya TLP?
TLP tuko salama, tuko kwenye mikono salama. Kama anasema mama alisema kwamba nchi iko salama, basi na TLP tuko salama.
TLP ni miongoni mwa walioko salama.
Mama alisema mpo salama.
Mama alisema tuko salama.
Mama alisema nchi iko salama, kwa na sisi pia ni miongoni tuko salama.
Na nyie ni miongoni mwa mlioko salama. Tathmini yenu kwa kipindi hiki, kwanza tuanzie nyuma kidogo. Mlimpoteza mwenyekiti hivi miaka ya nyuma, miaka kadhaa nyuma, mitatu.
Ndio. Mitatu iliyopita hivi.
Mnaweza kujitathmini vipi? Mmeweza kuvaa alichokuwa amekivaa? Mmeweza kukisimamia chama alivyokuwa anafanya Eliatonga Mrema?
Kwani alipoondoka kwa sababu wanasema kwamba pengo halitazibika, kwamba la kwake ni la kwake na la kwetu litakuwa ni la kwetu. Lakini tunajitahidi chini ya uongozi uliokuwa thabiti wa Mheshimiwa mwenyekiti wetu Richard Sadik Lyimo, na yeye anajitahidi na anaweza kutaka ku advance angalau twende mbele zaidi kuliko pale alipokuwa Lyatonga. Kwa sababu chama sasa kiko na vijana wenye nguvu.
Wenye nguvu. TLP saizi tukiweke kwenye chama cha aina gani? Mnafanya harakati, siasa za aina gani TLP inafanya? Tukija kwenye tathmini sasa ya kuna vyama kutia tu, hiki chama kinafanya siasa za harakati, kinafanya siasa za masuala, siasa za hoja.
Siasa za maswala, siasa za hoja.
TLP saizi ipo kwenye mlengo gani wa siasa?
Sisi tuko kwenye siasa za hoja kwa sasa.
Siasa za hoja. Twende sasa ndani ya chama chenu. Nimeona hivi karibuni mmempata mgombea urais.
Ndio.
Kwenye uchaguzi huu mnaingia kwa staili gani? Tupe mfafanuzi vizuri. Chama hiki sasa hivi kina, nimeona hivi ni nyinyi miongoni mwa wale 14 walioungana jana, waliokutana jana wakatangaza kwamba huenda wakaungana huko mbeleni, vyama 14 vya siasa.
Sisi bado kusema kwamba katika vyama vya 14, kwa sababu kila kitu kinaamuliwa na vikao. Siwezi kusema kwamba tumekubaliana kuungana. Wakati mkutano mkuu juzi tumefanya na tumetangaza mgombea. Kwa hiyo si rahisi kutangaza hadharani kwamba sisi ni wamoja wapo tutaungana, kwa sababu ukumbuke mwaka 2020 chama kikusimamisha mgombea. Tulimsapoti marehemu na JPM, kwa sababu tulimsapoti kwa sababu kwa hoja zetu.
JPM.
Licha watu walitubeza, lakini sisi tulikuwa tuna hoja kusema kwamba kwa nini tunamuunga mkono yeye.
Ya mwaka huu mnaingia kwenye uchaguzi.
Mwaka huu tuna mgombea ambaye tumemweka pale akasimamia zile ilani zetu za chama.
Kwa nini mwaka 2020 mlimsupport JPM, mwaka huu msiendelee kuunga mkono JPM? Tofauti ni nini?
Ziko tofauti. Unajua, sisi sijui kurudisha nyuma kidogo. Sisi mwaka 2000 tulikuwa na sera yetu ya kusema elimu bure. Mungu akajalia elimu bure haikufanyika, watu walitubeza sana. 2005 ilani yetu hiyo hiyo tukasema tutajenga, tutaondoa msongamano wa barabarani, msongamano wa foleni, tutaweka flyover. Baadhi ya watu wasiokuwa wanajua, hawajui chochote, walitubeza. Lakini ilani ile ile ya mwaka 2000 ilifanywa kazi na ilani ya mwaka 2005 ilifanywa kazi. Na upande wa pili CCM walichukua, walikopi, wakapaste, wakafanya kazi. Walitangaza elimu bure, walianza kutengeneza flyover mnaziona sasa hivi ambazo zinashamiri kila sehemu zinajengwa. Hiyo ni mawazo ya Labour Party. Lakini tukaona kwamba hata kibaya pia kina uzuri pia. Upande wa pili kinakuwa na uzuri wake. CCM tunasema ni mbaya, lakini na watu kumbe na wazuri.
Tukamwona JPM ni mzuri, ile ilani yetu ameitekeleza. Tukasema kwamba tukuunge mkono kwa hili, kuna yale mengine toka tukwambie utufanyie.
Yes. Sasa 2010 ambao unasema Chama cha Mapinduzi kilikopi ilani yenu.
Ndio.
Na tumeshuhudia ile miradi ya kimkakati imetekelezwa.
Ndio.
Hayo madaraja, flyover.
Ndio.
Lakini Mheshimiwa Rais Samia ameichukua nchi ile miradi ikiwa ipo, wengine ipo nusu, wengine ipo katika asilimia fulani. Sasa hivi ameitekeleza.
Ndio.
Swali langu la msingi ni kwamba kwa nini sasa mtu ambaye mlimuunga mkono ambaye alianzisha hii kazi wa sasa hivi vile naye ametekeleza miradi, kwa nini msiendeleze gurudumu, msimamishe mgombea muende naye huyu huyo?
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza.
Yaani kimebadilika kitu gani hapo?
JPM, unajua leo hii hapa marehemu Mengi ameacha ITV hapa, si ndio? Lakini ile ni mawazo yake yeye Mengi, si ndio? Inaendeleza, hata kuna watu halisi lakini wanaiendeleza yale mawazo ya nani?
Mawazo ya Mengi.
Sisi tumemwona JPM alikuwa anaendeleza yale ya kwetu tulikuwa tunahitaji. Sasa hivi sisi tuna sera yetu tunakuja nayo. Kama atakuja mwingine 30 ambaye sisi yale ya kwetu tunayotaka sisi tunafanya, tunataka kwenye laini yetu ambayo tumeyaweka, naye atasema atayatekeleza. Basi tutakuja kumuunga mkono huko 30.
Hamtasimamisha mgombea
kama akiwa
ana hiyo
ana hiti na hicho tunachohitaji sisi.
Mnapeleka nini kwa Watanzania sasa hizi? Mnaenda kuahidi nini? Mnaenda kuambia ni sera yenu ni ipi ambayo ni tofauti ambayo itawafanya watu wawasikilize?
Sisi tunataka kwenda kumkomboa mnyonge na kwenda maskini awe tajiri na tajiri awe tajiri.
Maskini awe tajiri,
Maskini awe tajiri
na tajiri awe tajiri.
tajiri awe tajiri. Yani, utajiri wa yani manake sustainable.
Mjomba, umesikia kwanza?
Utajiri wa tajiri ubakie.
Maskini awe
Lakini
Awe tajiri.
tajiri, tajiri awe tajiri.
Kwa sababu sisi la kwanza tunataka tuwaboreshee Watanzania makazi.
Ndio hoja ya msingi hiyo.
La kwanza tuwaboreshee makazi. Unajua makazi yanawafanya watu sasa hivi mashamba yanakuwa sasa yanakuwa viwanja. Kule vijijini sasa hivi kuna ulikuwa tunalima, sasa hivi watu tunajenga. Kwa sababu watu tuko wengi.
Tupo wengi ndio.
Lakini tukiwaboreshea makazi watu haswa hapa mjini. Mjini sehemu za kukaa zimekuwa ni shida sana. Watu viwanja sasa mpaka wanagombana huko kuhusiana viwanja mara mbili mbili. Lakini sisi Labour Party tunakuja na mambo mengi mapya kwamba tutaanza kuboresha mwenye nyumba ya chini, tutaongea naye, tutaingia mikataba, tujenge gorofa, wapangaji wauziwe zile nyumba kwa nani, kwa kukopa, walipe polepole badala ya kuwa mpangaji awe mwenye nyumba. Hilo linawezekana tukiwa na nani.
Sawa sawa. Sikia hoja hiyo Mchungwe. Make sense.
Nimesikia hoja na nilikwambia asubuhi kwamba vyama vina sera nzuri. Sasa hivi kutazama kuna mfumo wetu wa kidemokrasia.
Ndio.
Kuna vyama vishaanza kutangaza ilani, Chama cha Mapinduzi. Kuna vyama vinasusia uchaguzi. Nyinyi nafasi yenu ni ipi kama chama? Kwa sababu nyinyi ni sehemu ya demokrasia, ni sehemu ya mfumo wa vyama vingi. Nyinyi mtazamo wenu ni upi? Hao ambao wanasusia, unafikiri wana hoja za msingi ambazo kama vyama vya upinzani mmekuwa mkipigania kwa muda mrefu tangu mwaka 1992 na mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi?
Sisi hatuwezi kususia uchaguzi kwanza. Ujue kumsusia ngedere shamba ni sasa kulimaliza peke yake ile shamba talimaliza. Sisi hatuwezi kususia. Ili akuelewe lazima upambane naye ukiwa ndani mkiwa ndani wote. Kwa hiyo sisi hatuwezi kususia uchaguzi, na ninavyokuhakikishia kwamba sidhani CCM wamejinasibu kwamba ilani yao ni nzuri zaidi, lakini nina imani ilani ya Labour Party ni nzuri zaidi kuliko ilani yoyote ya chama chochote.
Mnaona kuna sababu amezungumza kuhusu kususia. Of course sio kususia, lakini ni wanahitaji mabadiliko. Mnaona kunahitajika mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kutoa uwanja sawa. Wanachokilalamikia ndo hicho wenzenu Chadema.
Chama cha kwanza kulalamika, yani kutoa hoja za kutaka kufanya mabadiliko kwenye katiba ni Labour Party. Mwaka 2000 tulipeleka hoja bungeni kwa kumtumia Thomas Ngawaiya. Alipeleka vitu viwili. Kwanza kwenye kazi mkuu na pia kufanya mabadiliko ya katiba, na tukapeleka barua kwa rais kwa kupitia katibu wetu mkuu Bwana Jafu. Baadaye pia tukakumbushia barua tena hiyo hiyo ya kutaka kufanya mabadiliko ya katiba kwa kupitia katibu wetu mkuu Ahmad Rajab Tao. Kwa hiyo sisi Labour Party ndio watu wa kwanza kuchochea kuhitaji mabadiliko. Lakini hata kama tunachochea tunataka mabadiliko, hatuhitaji kwamba tunachochea tunataka mabadiliko lakini sio kususia uchaguzi. Tunafanya tunakuwa tuna wakati niko na wewe na kuchoma nikiwa na kuchoma kwenye kijinga cha moto kwamba wewe uko unako kwenda siko, lakini tukiwa pamoja. Sasa nikiwa mbali nitakuwa mimi siko, siwezi kufanya siasa tena.
Ila mnaona kunahitajika mabadiliko
Tunaona.
kwenye maeneo gani?
Lakini tufanye mabadiliko yakiwa salama, sio ya machafuko.
Maeneo gani ambayo unaona kuna changamoto bado, ambao pia hata nyie mngepata nafasi ya kushauri mngeweza kushauri bwana, hapa tupaangalie tena upya ili
Kwanza kwenye swala la chaguzi, tume ya uchaguzi, hilo ni la kwanza. La pili, sisi ndio chama ambacho pia tulipeleka serikali tatu, tulihitaji serikali tatu.
Kwa mabadiliko ya katiba.
Na hii ni mabadiliko ya katiba.
Kwa hiyo mnaunga mkono hoja ya serikali tatu.
Sahihi kabisa. Kwamba tuwe na serikali ya Zanzibar, Tanganyika na ya Jamhuri ya Muungano.
Jamhuri ya Muungano. Kwa kuna dhana ya federation.
TLP wanataka serikali tatu.
Serikali tatu kuna mambo haya.
Sawa, huyo ni Bakari Makame tunaye hapa, mwenezi kutoka chama cha TLP Tanzania Labour Party, tukizungumza naye. Kama una maswali pia unaweza ukatupitishia kupitia 0683 80 29 66. Huyo anasema anaitwa Aisha Kaombya, anasema eti kumkomboa mnyonge wewe mwenyewe. Haya bwana, asante. Anazungumzia hoja yenu ya kumkomboa mnyonge. Tathmini yenu ya uchaguzi wa serikali za mitaa inawapa picha gani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kama chama?
Unajua uchaguzi wa serikali ya mtaa huwezi kuongelea kwenye uchaguzi kuu. Kulikuwa kuna uhuni fulani ulifanyika kwenye serikali ya mtaa.
Mlifanyiwa uhuni?
Uhuni, yani ulifanyika uhuni. Unaona? Kwa hiyo ile kwa sababu msimamizi ni mkurugenzi wa uchaguzi.
Lakini mlisimamisha wagombea mnaweza kama sema kumbe hata wagombea kumbe hata mkusimamisha.
Tulisimamisha. Hapana, sisi chama chetu hatuwezi kuacha kugombea, kuacha kusimamisha wagombea. Chama kina watu makini, kina watu ambao wanajitambua. Tumesimamisha wagombea, lakini tulifanyiwa uhuni. Baadhi ya watu walikatwa, waliambiwa mtu anaonekana amemaliza form 4 lakini ambaye hajui kusoma na kuandika. Hiyo ilikuwa ni uhuni.
Sasa mnazuiaje huu uhuni kuelekea kwenye uchaguzi? Sababu
Wajua mtu akikupiga ndio unajua hii njia hii kwamba nimepigwaje. Sasa na mimi nikapambana kupigana naye vipi.
mmejipangaje sasa kupambana na hicho ambacho wewe unaita uhuni? Uchaguzi unakuja na mmeingia tena kwenye ulingo ule ule.
Kuna ulingo wa kisiasa.
Sasa sisi hatupangi machafuko, ila tunapanga mipango iliyokuwa thabiti. Kwa sababu sasa hivi nchi ina wanasheria wengi sana. Kila mwaka watoto wanatoka shuleni ni wanasheria. Tumeshaamua kuwapangia kwamba wagombea wote ubunge na udiwani wakiwa tajaza fomu wakiwa na mwanasheria, wakiwa na kanuni za uchaguzi, wanasoma na wajaza wakiwa na mwanasheria, ili tusije tukafanya nini, tukakosea, tukaonekana tujui kusoma na kuandika.
Ndio.
Kuandika.
Kuna watu kune jamii hata wadau wa kisiasa wanawatazama nyinyi kama ni vyama ambavyo sio vyama makini ambao mnapigania, kama mnatumika ampigania yale maslahi makubwa ya Watanzania.
Mnatumika.
Nyie kama chama mkizisikia hizi habari, na je zina ukweli ndani yake hichi ambacho kinachosema? Yaani mtazamo ambao unajengwa kuhusu nyie kwamba chama ambacho kama ni CCMB kina ukweli ndani yake.
Kwanza inatuumiza sana hiyo kitu, kwa sababu wakati tunachukua kule tunasajiliwa usajili, tunachukua usajili, hakuna sehemu yoyote panapoonekana kwamba sisi ni chama ambacho kinamuunga mkono CCM. Na
Ila mmewahi kumuunga mkono mpaka mgombea wao.
Mpaka mgombea.
kwanza mkumbuke kwamba mheshimiwa mwenyekiti wetu marehemu, sio vizuri kumtaja saizi kwa mabaya, ama yeye hakumuunga mkono, haikuunga mkono CCM. Alisema anamuunga mkono mgombea urais
Wewe ndo wa CCM.
Bwana JPM. Lakini ukiangalia nyuma, kwa sababu ni wasi CCM, lakini alimuunga mkono John Joseph Magufuli.
Magufuli.
Hakumuunga Chama cha Mapinduzi. Ndio maana ulikuta sehemu zote madiwani, wabunge tuligombea. Na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo niligombea Handeni.
Sawa sawa.
Bwana, sawa, tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea kumalizana na Bakari Makame, mwenezi wa chama cha TLP. Nikukumbushe tu kuhusiana na burudani kali unaoipata kupitia Azam. Kumbuka kuna wiki 4 za moto kwelikweli, na Juni 15 bana mchungu ni mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba. Usiniulize lolote kuhusiana na hiyo, wewe jua Juni 15 ni mchezo wa watani wa jadi.
Hapo nikuulize umeniwahi.
Unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Utaishuhudia kupitia Azam TV. Lakini pia kumbuka kuna fainali inakuja ya kombe la CRDB Federation, ambapo utakuwa ni mchezo kati ya tushapata sasa mafahali wawili, ambapo ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars.
Ndio. Mafahali wawili.
Watakutana kwenye kumaliza msimu. Lakini pia iko michuano ya FIFA Club World Cup itakayoanza Juni 15, 2025 na kuruka mbashara kupitia Azam TV. Mechi zote 63 zitaruka kupitia Azam Sports 3 HD na Azam Sports 4 HD. Burudani yote hii unaipata kupitia kisimbuzi chako kwa kulipia kifurushi cha shilingi 28,000 tu. Mitanange hii pia unaweza kuiona kupitia kiganjani mwako popote pale ulipo, Azam TV Max app. Ukitaka kupakua hii Azam TV Max app, unaingia Play Store kwa wateja wale wanaotumia Android, lakini pia App Store kwa wale wateja wanaotumia iOS. Lipia sasa, usipitwe, kiwasha na Azam TV, burudani ni kwa wote. Tunarudi hapa.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah, ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
101.4 East Africa Radio, Singida, Singida.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Play only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I
This is what we play.
Down, son, we keep it
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
East Africa Radio. Together, together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli, yani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya East Africa Radio.
We got the DJ Dare.
DJ
Dare.
Mimi ni professional.
DJ Dare.
East Africa Radio DJs with the fire mix.
East Africa Radio. All hits.
93.5 East Africa Radio.
East Africa Radio.
Moshi.
Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The Interview.
Haya, asante sana Kihio Wampare kutoka Nyasa Korogwe, Tanga. Kaka, Chadema haifi mkoa mzima wa Tanga, nimewapiga CCM vitongoji vitatu. Je, mimi ni nani? Haya, muunganisha unganisha sana Kihio, ungeandika taratibu ningeuelewa ujumbe wako. Haya, asante pia kwa wale wote ambao mnatuandikia kupitia 06 83 80 29 66. Tupo na Bakari Makame, mwenezi kutoka chama cha TLP, tukizungumza naye mambo kadhaa yanayohusu siasa za chama, lakini pia mambo kadhaa yanayoendelea kwenye siasa za Tanzania. Wenzenu Chadema hawautaki uchaguzi
Sawa.
Bila mabadiliko ya msingi ya kisheria.
bila mabadiliko ya msingi. Wenyewe wanasema mabadiliko haya wanayaorodhesha haya na haya na haya hawataki. Ipi teki ya TLP kwenye hili?
Sisi hatuwezi kusema kwamba wamekosea au hawajakosea. Kila mtu ana ilani yake, ana katiba yake, ana muono wake, ana uongozi wake kwenye chama. Na kila mtu anajua jinsi gani ataka kukiendesha kwa staili gani chama chake. Wenzetu Chadema wao wameona staili gani ya kutaka kuendesha siasa zao, na sisi tuna staili zetu ya kuendesha chama. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukaongelea Chadema wamekosea au hawajakosea. Kwa hiyo tunawaacha wao waendelee na staili yao ya kisiasa na sisi tuendelee na staili yetu ya kisiasa.
Kuna sehemu mnafikiri kuungana na wapinzani wa aina hiyo Chadema, ACT, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mnakutana. Nimekuuliza kuhusiana na mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi, umeyataja, ambao wenyewe pia wanayataja. Amfikiri kuna wakati mnatakiwa sasa kuungana nao kuyadai kwa pamoja ili kuwa na nguvu ya pamoja?
Ikibidi tunaweza tukaungana nao, kwa sababu wakiwa na hoja ya msingi na sisi tukiona ziko sahihi tutafanya nao kazi.
Hamjawahi kufanya hiyo attempt ya kutaka kuungana nao?
Sisi kuna miaka tulishawahi kutaka kuungana na hawa watu.
Kwenye vikao vyenu.
Vyama sikosei, ilikuwa mwaka 2004 kitu kama hicho. Vilikuwa vyama kama, ilikuwa ni NCCR Mageuzi, Kafu, Chadema, TLP na vyama kama viwili hivi tulitaka kuungana. Mwaka 2000 walimuita Mrema Nyachae kwamba hataki kuungana na wenzie. Sisi mwaka 2004 tukakaa vikao, tukaanza kufanya vikao vya kutaka kuungana. Lakini tukajikuta kwamba wenzetu baadhi ya vyama, siwezi kuvitaja, uone, hawakuhitaji ule muungano, ulikuwa ni kama ule muungano ulikuwa kwa kumbeba mtu. Yaani wao sisi tuwe daraja la kuwabeba wao kwenye mafanikio yao. Unaona hiyo sasa kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukubali wewe daraja, kwa sababu wewe una chama chako na mimi na chama changu. Anasema kuna mtu mmoja anasema yakanabuna ile wewe una muabudu wako na mimi na muabudu wangu.
Wako.
Yes, kuna hii hoja ambayo mmekuwa mkililia vyama vya upinzani na kimsingi nilikuwa nafuatilia kikosi kazi. Moja wa mapendekezo ambayo mlipika kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba vile vyama ambavyo havina uwakilishi bungeni vipewe ruzuku ya kuendesha shughuli za chama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyie hamna idadi ya wawakilishi bungeni.
Ndio.
Kama chama mnatumia mekanizmu gani kuendesha shughuli za kisiasa?
Pata wapi hela?
Hela mnazipata wapi na kuelekea sasa hivi uchaguzi mkuu?
Sawa, uje hilo jambo zuri sana umeuliza. Kweli sisi katika ni wamoja wao tumeomba angalau serikali nayo iangalie kuangushia ruzuku wa vyama visivyokuwa na wakilishi bungeni, visivyokuwa na ruzuku. Lakini unajua wakati tunaanzisha chama ni sasa na mtu kwamba wewe unaoa, unajua jinsi gani mkeo utamlea vipi, utapata wapi pesa, Unaweza wengine mtu anao hana kazi, lakini ana mke na watoto wanaenda shule.
Mm.
Anajua staili gani ya kufanya nini?
Ya kuishi.
Ya kuishi. Na sisi pia tunajua staili gani ya kuishi kwenye vyama vyetu.
Lakini mna vyanzo vya mapato.
Na pesa unapata.
Si watu wanalipa kadi. Kwanza uzuri wake sisi chama chetu pale jengo letu tuna wapangaji, tunapata angalau 200 300 ya kwenda stationery kwenda kupiga kopi.
Mm.
Mm.
Lakini ukitazama ni kwamba nyinyi ni vyama ambavyo mmekuwa yani mkionekana kwenye matukio tu ya uchaguzi. Hatuoni harakati zile za kama vyama vingine ukivitazama katika kuwafikia Watanzania, kutoa hiyo elimu ya uraia kama sheria ya vyama vya siasa inavyosema.
Ya, sawa.
Kwa nini mmekuwa ni vyama ambavyo vinaonekana katika uchaguzi zaidi?
Aha.
Na hiyo ndio inatajwa kwamba ni vyama ambavyo mnatumika dhidi ya vyama serious.
Kuhalalisha.
Mm.
Unajua ni hiyo yote hiyo ni ufukara. Chama hakina pesa. Utaenda Bukoba, utaenda Arusha, utaenda Tanga, utaenda umpelekee mtu sera ya kwamba yani, kwa sababu brother, gharama kuandaa mkutano ni gharama.
Mm. Mm.
Kusafiri pia ni gharama.
Mm.
Na huwezi kwenda peke yako kama mchawi, lazima uende na ya watu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kipindi kile cha uchaguzi nikikufuata bwana mheshimiwa hapa mchunguzi kwamba bwana naomba ufadhili wako niende nikafanya angalau mikutano miwili
Mm. Mm.
Mm.
sehemu fulani, kama una 200 unaweza kunisaidia kwa sababu unajua hichi kipindi cha
Mm.
Mm.
uchaguzi. Lakini nikikuomba kabla ya uchaguzi nikwambia nige 200, utaona mimi nimekuomba hela nikale chakula.
Mm.
Mm.
Lakini sasa hivi nikikuomba wewe hata nikisema bwana naomba ufadhili wa kwenda kufanya mkutano Tanga, kwenda kufanya kutoa elimu kwamba kuna uchaguzi sasa hivi, na mimi utanisaidia.
Mm.
Kwa maana hiyo hamna uhakika wa kuwafikia Watanzania wote. Kwa maana nyingine pia hamna uhakika wa kushinda uchaguzi huu unaokuja.
Na kushinda uchaguzi.
Sasa hiyo unayosema, sisi wakati tunajiandaa baada ya miaka 5 na hatuna pesa, wakati hatuna pesa, pia tunahangaika kutafuta wafadhili kwa ajili ya miaka 5, mwaka 5 unaokuja kwa ajili ya nini? Ya uchaguzi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ndio maana kwamba TLP iko salama. Sio kwamba haiko salama, iko salama kwa chochote. Tuna fedha, tuna nguvu, tuna uwezo wa kwenda kuwafikia Watanzania Kigoma, Bukoba, Mtwara, Tanga.
Mm. Mm. Kwa tutarajie mikutano mikubwa ya chama cha TLP.
Yaani Mungu akijalia tutafunga kazi.
Naweza mkausha chopa kama Chauma.
Hapana, hatuwezi kurusha chopa. Ile ni staili ya kila mtu. Kwa hiyo hiyo ni staili yao.
Mm.
Na sisi tuna staili yetu. Kikwambia tunapanda mwendo nani, tunapanda sasa na geji.
Kuna vyama okay, kuna ukitazama kuna harakati za kisiasa sasa hivi ni kwamba kuna wa G55 wamekuwa wamehamia Chauma.
Ndio.
Nyie kuna hii mizozo ya kisiasa, huwa hamuoni kama ni fursa kuwakaribisha makada kwenye sehemu nyingine kuja kwenye vyama vyenu kuweza kuendeleza harakati?
Ndio. Sisi
Hamuoni hiyo room kama chama kushawishi wanachama wengine?
sasa nikwambie kitu kaka.
Mm.
Kabla ya, kwa sababu kwanza sio vizuri kumwombea mwenzako mabaya.
Mm.
Mm.
Sio vizuri kumwombea mwenzio mabaya.
Mm.
Ni dhambi sana kumwombea mwenzako mabaya.
Mm.
Lakini pia ikitokea okay, hata mtu ambaye ukisema mtu na mke wake wakigombana, sio vizuri kusema kwamba bora waachane nimchukue mkewe, hapana.
Mm.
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 Au mwanamke anasema bora aachane nimchukue mumewe.
Mm.
Sio vizuri. Lakini wakitokea wameachana, unamchukua, unamfadhili, bwana njoo kae hapa, utakula, utakunywa.
Mm.
Na sisi pia tulikuwa tunahitaji sana wale watu.
Mm. Walikuja kwenu?
Wanasema wao kuna mazungumzo yao kwamba walizungumza na vyama vyote isipokuwa CCM na kile chama cha Chadema ambacho walitoka.
CCM.
Je, kwenu mazungumzo ya kufua dafu au mkubaliana?
Hawakufika bwana.
Hawakufika kwenu?
Hawakuja kwenu.
Hawakufika kwetu. Sisi milango iko wazi na tuna imani na tunawatamani mpaka kesho.
Mm. Na mliotamani.
Bwana, tuhitimishie hili. Ipo kesi inayoendelea ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, mpinzani mwenzenu.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kuna namna chama kinashiriki kwenda mahakamani kuanikiza pia wanachama wake waende wakatazame kesi hiyo, kufuatilia kama chama, kwa sababu tayari ni upinzani unaguswa, solidarity ya upinzani.
Kuonyesha solidarity ya upinzani.
Sasa kuwa muongo kwamba chama kama chama kutoa tamko kwamba nendeni mkasikilize kesi ni uongo.
Mm. Mm.
Alafu yule sio mpinzani, yule ni mwanasiasa.
Tundu Lissu sio mpinzani?
Unajua watu, mimi ni muumini wa mwanasiasa, sio mwana mpinzani. Napingana nini?
Mm.
Mimi ni mwanasiasa. Tundu Lissu ni brother, nampenda sana na kesi, kwenye kesi mimi naendaga.
Mm.
Mm.
Lakini sio kama nimetumwa na nini? Na chama.
Mm.
Na chama.
Tunaenda kwenye kesi mmoja mmoja kwa wanachama wote, na sija yani, nawaombeni pia, nawaomba hata kwa kupitia radio hii kwamba waende wakasikilize kesi.
Mm.
Kuna kujifunza pia na kuangalia ni nini, kwa sababu leo ni ya Tundu Lissu, kesho ni ya Makame.
Mm.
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 Kwa sababu kesi ya Tundu Lissu ya uhaini unaweza kukuta hata na Makame, lakini ukisikia Tundu Lissu kuna pale wa kina Kibatala wanapoenda kwenye vipengele vya sheria, na wewe pia inakufavor, unajua kwamba kesho na kesho kutwa nikikosea nitatokea hapa. Kwa hiyo tunaenda kujifunza na kusikiliza kesi.
Sasa hivi TLP kwa tathmini ya haraka haraka ina wanachama wangapi Tanzania nzima?
Sisi haraka haraka hatukosi kuwa na 8,000.
8,000 nchi nzima.
8,000 Nchi nzima.
Sasa mtaji wa social capital 8,000 katika wanachama, katika wananchi milioni 60 na waliojiandikisha milioni 30.
Nikisema hivyo wajua Wajua nikisema hivyo unaona kama vile unaona kama vile nani wadogo sana, Wachache.
mnaweza mkafua dafu kweli kune. mtu anaweza kusema mbona kama ni wachache.
Mimi nasema kwamba kuna, unajua kwenye siasa kuna wapenzi, kuna washabiki, kuna wapenzi na washabiki.
Na dakika moja kuhitimisha.
Sisi tuna wanachama ambao waliokuwa hai, kadi zao wamelipia, wako 8,000 ambao hawa wanategemea kugombea udiwani na ubunge.
Hai. 8,000.
Bwana Makame, tunakushukuru sana bwana kwa kuja. Tunashukuru pia kwa muda wako kutoka TLP. Tulikuwa na Bakari Makame, mwenezi kutoka chama cha Tanzania Labour Party TLP. Tukirudi hapa ni muda wa news update, na tutakuwa pia tukijiunga na John Lupokela kwenye kibiashara zaidi na masuala mengine mengi yataendelea hapa. Bakia na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi. Maoni yako pia tuandikie kupitia 0683 80 29 66.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
East Africa Radio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. East Africa Radio. Together tunawakilisha. News Update.
Mkuu wa kikosi cha